Mtazamaji wa Manara TV, hapa tupo katika uwanja wa ndege wa kimataifa. Niko na Mr CEO himself. Habari yako boss?
Safi, mambo poa, niambie.
Safi, mzima? Umependeza.
Always.
Bwana, hivi karibuni tumeona posti ikisambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na tulishuhudia pia ukiwa umeiposti Manara World Tour. Watu wanataka kufahamu ni tour ambayo inahusisha kitu gani?
Ni tour na kwenda kufanya vitu vingi, ikiwemo la kwanza kabisa, kwanza ni likizo yangu ambayo ni ndefu kidogo, lakini la pili nakwenda kupata, mimi ni chombo cha habari, nakwenda kupata content dunia nzima. Ziara yangu itahusisha siku 100, siku 45 za awamu ya kwanza ndo naanza leo, ambayo nitazunguka katika mabara matatu: Europe, America pamoja na Asia, lakini naanzia na America na baadaye kuanzia mwezi wa 11 ndio tunamaliza awamu ya pili ya Manara World Tour ambayo tutaifanya katika mabara mengine matatu: South America, Australia na bara la Afrika, ambayo hiyo itahusisha siku 55. Tunakwenda kufanya vitu vingi, kutafuta content, kutafuta connection, lakini na kuipeleka Manara TV duniani. Nitakutana na Watanzania wanaoishi kule, nitatembelea balozi katika kila nchi ambayo nitakwenda, lakini pia nitakwenda kutangaza biashara ambazo nazifanya kwa hivi sasa, sababu huwezi kukaa ukawa wewe mwenyewe hujitangazi. Kwa hiyo ninachoenda kukifanya ni kutangaza kile ninachokifanya, lakini pia nakwenda kwa ajili ya mapumziko. Nitakutana na kila jamii ya Watanzania. Nimealikwa sehemu nyingi kama special appearance, nikianzia US, lakini nitakwenda Europe kwa maana ya nchi karibu 6 hivi, nikimalizia German. Lakini nitahudhuria, mimi mtu wa mpira, nitakwenda kuangalia mechi nyingi. Najua mimi sijaangalia mpira Tanzania, kwa nakuwa na miss kwenda viwanja ili mimi niingie uwanjani lazima ni nje ya nchi. Lakini mwisho kabisa kabisa nitakumalizia ziara yangu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Madinatul Munawwar, nikianzia Makka kwa ajili ya ibada ya Umra na baadaye nitamalizia Madina. Hii ni awamu ya kwanza. Inshallah Mwenyezi Mungu atufikishe salama na nilokusudia litimie. Kwa hiyo naanzia New York, baadaye nitamalizia Madinatul Munawwar kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Haji, competition kwenye industry imekuwa kubwa sana. Pengine tour hii kwako italeta mabadiliko ya namna gani kwenye Manara TV?
Niwaombe watu wa subscribe. Mimi sinaga jambo dogo. Kila unachokijua wewe kuhusu dunia ilivyo nitakitangaza mimi mwenyewe. Uzuri wake natangaza na toa kamera, lakini mimi ndio nitakayekuwa presenter na reporter wa kila kitu. Nitaionyesha au nitaonyesha mahali ambapo watu hawajapagusa duniani, watu wanaishi vipi, lakini nitaipeleka Tanzania duniani vile nilivyojaliwa. Unatangaza win-win situation, nitatangaza yao kuhabarisha Watanzania na Waafrika wenzetu, lakini nitapeleka habari nzuri kuhusu Tanzania. Nayo nafasi ya kufanya hivyo, Mungu amenipa hizo karma. Kwa hiyo nitakwenda kufanya kile nilichojaliwa. Content zitakazopatikana Manara TV katika siku 45 kutoka leo, huwezi kuzipata mahali kwingine kote, huwezi. Hamna mtu atakayeweza kufanya ninachodhamiria kwenda kukifanya, hakuna. Kwa hiyo wewe usihangaike sasa hivi, wewe subscribe Manara TV, ingia utaona vyuma, na naanza leo. Yaani kila kitu kinaanza leo, content zinaanza leo. Leo nitalala Dubai, lakini Mungu akijalia asubuhi JFK.
Umezungumza swala la mpira hapo, kidogo tuligusie hilo swala. Leo mnaenda kukutana na watani zenu Simba Sports Club, na leo ndio siku ambayo unaondoka. Pengine wadau wako wanatamani kusikia neno moja tu kuelekea katika mchezo huo wa Ngao ya Jamii.
Mechi yoyote ile inahusisha dabi ni ngumu. Hakuna mechi ya dabi ambayo sio ngumu. Mechi itakuwa very tough, na mimi kupitia Azam app, unajua kuna Azam app, nitaangalia Azam Max wanasema, nitaangalia hii mechi nikiwa ndani ya ndege ya Emirates. Kwa hiyo nitaangalia nikiwa angani. Naamini pamoja na ugumu wa mechi Yanga atashinda. Cause wana kikosi bora mno kulinganisha na wenzetu. Sio kwamba Simba sio wazuri, lakini ukiangalia jinsi walivyocheza katika mechi za nusu finali, Lakini pia ukiangalia aina ya wachezaji waliosajiliwa na Yanga, Yanga na nafasi kubwa kushinda. Biidhnillah, mimi naamini nitafurahia nikiwa kwenye ndege, nitagonga toss kidogo nikiwa miles 30,000 huko juu.
Angani. Bwana, safari njema na shukrani sana Haji.
Asante sana, mbaki salama, kila la heri, asanteni sana.
Shukrani. Mtazamaji wa Manara TV, bila shaka umeweza kumsikia, huyo ndio Mr. CEO himself. Ameshajiandaa tayari kuelekea kuianza safari yake, na umeweza kumsikia hapo nchi ambazo atakwenda kuzitembelea ikiwemo Europe, Marekani na sehemu nyingine nyingi.